Mapooza.
Amen.
Mwambie jirani yako mapooza. Mapooza ni nini? Fungua Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 25. Mapooza. Mapooza ni nini? Wengi tunajua ugonjwa wa kupooza, si ndio?
Amen.
Ukisema ugonjwa wa kupooza wengi tunajua. Lakini tukizungumzia mapooza, mapooza ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi ule wa 25. Amina.
Amen.
Naomba ukae na hiyo maiki. Nina kazi na wewe baadaye kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 19 wote tumefika. Naomba nisome kama ilivyoandikwa katika neno la Mungu. Asema watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Mgeukie jirani yako mwambie, hakutatoka tena kufa wala kuzaa mapooza kwenye kazi zako.
Amen.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Amina.
Mstari wa 23 anasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani wakatoka vijana katika mji wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmel, na toka huko akarudi mpaka Samaria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapooza maana yake nini? Mapooza ni hali ya ardhi, mimea, wanyama au biashara zisizoweza kuzalisha faida au kuwa endelevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namba moja. Namba mbili, mapooza mara nyingi miti ya matunda hubeba maua na kisha wakati wa kuweka vile vidaka hupukutisha yote, mti unabaki hauna tunda hata moja.
Moja.
Kwa wanyama, wanyama hubeba mimba vizuri, na sasa hapa na binadamu pia, lakini akizaa watoto ama mimba iharibike kabla ya kuzaa au watoto baada ya kuzaliwa wafe, tunasema hiyo ni mapooza.
Poza.
Namba 4, biashara unafanya ndio, lakini kila wakati biashara haina nini?
Faida.
Haina faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe hakuna mapooza. Mwangalie vizuri, hakuna mapooza. Mapooza ni unapambana, unatumia nguvu nyingi, lakini hupati chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tuna kazi moja. Nina mambo matatu ambayo nakimbizana nayo kwa haraka. Jambo la kwanza, hebu tuiangalie hii hali ya mapooza. Nimekwambia mapooza ni hali. Kuna wengine wanaita roho. Sikwambii kwamba ni roho ya mapooza. Nimekwambia ni hali. Hali ya mapooza, hali ya mwili kupooza. Unapopooza huwezi kutembea vizuri, Huwezi kukaa vizuri, unapopooza kuna vitu haviendi sawa sawa. Sio roho, ni hali inayokaa kwenye mwili wa mtu, kwenye mbegu, kwenye kila kitu. Na ndio maana wakulima wanapokwenda kuchagua mbegu wanakuwa makini katika uchaguzi, kwa sababu unapoichagua mbegu, ile mbegu kuna hali iliyoko ndani ya mbegu.
Ndio. Mapoza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wadada mnaotaka kuolewa na kwenda kuchagua mume, kuna mume unayemkuta ndani yake kuna mbegu ya nini?
Mapoza.
Kuna mwanamke ndani yake kuna mbegu ya nini?
Mapoza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukizungumzia ni roho, hapana, ni hali na inaondoka na inakaa vizuri.
Ndio baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alimradi uitambue. Ni sawa na mtu ambaye umekutana amepooza, ndio anaishi, ndio anakula, ndio anavaa, lakini anakwenda kwa mkono
Mapoza. Kukonyaa.
umefanyaje? Amefanyaje?
Umepoza.
Yuko sawa sawa?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 7 unaona, na tunamuona hapa Elisha mtumishi wa Bwana anakwenda kwenye mji fulani, Biblia haisemi, watu wa mji wanamwendea, wanamwambiaje?
Ndio baba.
Wanasema, mtumishi wa Mungu, Bwana, mji huu ni mzuri, hatupendi kuhama, lakini kwa kadri tulivyoishi tumepata uzoefu, tumeelewa tatizo la hapa ni nini.
Mapoza.
Mstari wa 19 jamani, watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Mji ni mzuri kama bwana wangu uonavyo, uko vizuri, lakini maji yake hayafai, na nchi hii unayoiona huzaa mapooza. Kwa hiyo waligundua tatizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kwenye maisha umegundua tatizo eh? Waligundua nini?
Tatizo.
Tatizo sio kuhama. Akawaambia sasa, anawajibu Elisha akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakampa, akaenda nacho mpaka kwenye chanzo. Mwambie jirani yako, leo tunaingia kwenye chanzo.
Leo tunaingia kwenye chanzo.
Kwenye ile asili ya mapooza.
Amina.
Tunakwenda kuharibu hapo, tunakwenda kubadilisha mambo hapo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa niaba ya kanisa, amina.
Naomba niseme neno moja. Alipomaliza kutibu maji ya ile nchi, alipomaliza kutengeneza na ardhi, kwenye ile ile nchi wakainuka vijana,
Amen.
wanaanza kumzomea na kumdhihaki. Sasa sijui nikuulize swali, hao watu walikuwa wanapata faida gani? Ametoka kuponya nchi na kuponya maji, anakutana na vijana wanaanza kumzomea. Elisha alikuwa na upaa, sawa? Inawezekana zile nywele alichora ramani, unakuta kuna vinywele vimebakia huku huku, lakini the rest kichwa chote ni hivyo.
Komwe linaitwa komwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza kumzomea, wakamwambia, paa wewe mwenyewe.
Komwe.
Elisha akageuka akawaangalia, akapotezea. Wakaendelea tena wakamwambia, paa wewe mwenyewe.
Paa.
Akageuka akaachilia laana. Biblia inasema wakatoka dubu wangapi?
Wawili.
Wa kike. Wakaenda wakawararua vijana na kwa
40 wote.
ikaishia pale, ndio paa mwenyewe.
Paa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mawili.
Amen.
La kwanza aliponya, la pili
Nchi. Amen.
vijana wakafa. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 6 na 7 anasema, akanena mfano, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe hakuna mwanadamu duniani anayefanya kazi kwa hasara.
Amen.
Hakuna mtu anayependa kupambana aishie patupu. Yupo?
Hapana.
Hakuna mzazi anayependa kubeba mimba mwisho iharibike. Hayupo. Hakuna mzazi anayependa kuzaa mtoto alafu aishie patupu, asifanikiwe. Okay, wakati wa uzee unaishije? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia mapooza, hali ya mapooza, tunazungumzia katika maeneo yote. Maeneo ya kipato, maeneo ya afya, maeneo ya familia, maeneo yote ambayo wewe unajua kabisa haya maeneo ni muhimu kwa ajili ya maendeleo na makuzi ya kwako wewe na ustawi wa kwako wewe na watoto na uchumi na afya na wale watu ambao wewe wanakuzunguka.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pia kuishi muda mrefu na muda mfupi pia ni sehemu ya hayo
Yote.
unayotesekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mathayo 21:19 anasema, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu.
Ndiyo.
Akauambia ule mtini, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata mtini ukanyauka mara.
Milele.
Kwa nini Yesu aliulaani? Ni kwa sababu alienda akiwa na njaa, akitegemea atapata kitu, angalau tunda la kula.
Amen.
Alipofika kuangalia ule mtini hauna tunda hata, akasema basi ubaki hivyo hivyo, usiwe na matunda.
Moja.
Na ulikuwa njiani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye maisha kuna wakati kweli tunapambana, kweli tunaomba, kweli tunatafuta, lakini je, unadhani kile tunachokitafuta kinalingana na nguvu tuliyotoa?
Hapana.
Kweli umezaa watoto, ukiangalia watoto wako na ukiangalia kesho, inakutia moyo eh?
Hapana.
Inakutia moyo? Leo wazazi tuna tension kwa watoto wa kiume na tuna tension pia kwa watoto wa kike.
Wa kike.
Kwa nini? Kwa sababu roho ya mapooza, mambo ya ushoga, usagaji, kwamba mzazi sasa ukiona mtoto wako ana rafiki wake wa kike mwenzake wamebanana ndindindini, unaanza kujiuliza kuna usalama kweli? Kwani zamani tulikuwa tunaulizaga usalama, lakini sasa hivi
Hapana. Lazima uulize.
na ukiona mtoto wako wa kiume amebanana na marafiki ndindindi, ubongo unawaza kuna usalama kweli? Sasa hivi katika shule nyingi za sekondari tulikuwa tunasema mtoto akifaulu peleka boarding, peleka boarding. Sasa hii boarding imekuwa kichefuchefu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Kwa sababu wanajifunzaga ushoga wapi?
Chuo.
Sio chuo, boarding huko huko. Mapooza eh?
Amen.
Kwa hiyo hakuna mahali utaniambia we mzazi umekaa huko salama. Wakati wote unatembea tumbo linatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumbo limechachuka. Uongo kweli?
Kweli.
Sawa si sawa?
Sawa.
Tuko pamoja.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo tunahitaji maombi kwamba hawa tuliowazaa, watoto tuliowazaa, kusiwe na mapooza.
Amina.
Tunahitaji kuomba afya zetu zisiwe na mapooza, maana unaweza ukapambana vizuri, ukatafuta vizuri, ukapata vizuri, lakini ugonjwa ukaja hodi ukalamba kile ambacho umetafuta. Na sasa hivi hospitali hazina huruma na mtu. Wewe mimi napenda kuangalia, sijui mtaani kwako, napenda kuangalia, unaona ka hospitali kameanza tu kama ka dispensary, lelele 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 lelele, baada ya miaka miwili njoo uone gorofa hiha. Mwangalie jirani yako, mwambie gorofa hiha.
Gorofa ni ha.
Amen.
Pesa amepata wapi? Jichanganye uende hospitali, hata kama unasikia sijui una kakidole kanauma, utapimwa, utaambiwa wewe unajua una mkojo mchafu, wewe unajua sijui kina wewe maini figo, wewe ni nini, umegeuka geuka, bili hapo imekuja 80,000. Uongo?
Ni kweli.
Unaonaje?
Baba, mimi na swali japokuwa si rasmi, hata Esther aliingia kinyume cha taratibu.
Karibu.
Nauliza baba, kama hospitali ni sehemu ya kutibu wagonjwa, si ndio? Kwa nini kuna nembo ya nyoka?
Nyoka wanakwambia hivi, kama Musa alivyomuinua yule nyoka pale jangwani, watu wakapona, si ndio? Na wanasema ile sumu ya nyoka ni tiba, kwa sababu dawa na zenyewe ni tiba. Sijui umenipata vizuri?
Amen.
Sasa hivi, zamani hospitali ulikuwa unatibiwa kwanza, alafu katafute hela uje ulipe. Sasa hivi pesa kama una hela
Mbele kufa.
upati huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapoza.
Poza
Kwamba unapambana kutafuta, unapambana kuwekeza, unapambana, ugonjwa unakuja unakula zote.
zote. Amen.
Ukisoma kitabu cha Kutoka 23:26 anasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Huyo nani anasema? Mungu.
Amen.
Lakini leo tumeletewa mambo ya kizungu, nyota ya kijani, pango uzazi.
Mauaji namba 2.
Sikiliza sasa mauvimbe yalivyotokea kwenye tumbo za kina mama. Sikiliza sasa. Si kwa sababu sasa hivi unajua shuleni watu wanafundishwa, watoto wanafundishwa kwamba kuliko upate mimba bora kula hizo dawa. Wanafundishwa. Sasa fikiria kamekula kadogo we, kadogo we, sasa kanakuja kuolewa kana miaka 25. Akienda akipimwa tu anakuta kuna nini? Kwa sababu yale madawa akishakula yanakwenda kuvimbisha ile mirija, yanakwenda ni kama mtu anakwenda kukabako kwamba chakula kisipite, hewa isipite, kwamba ziishie huko huko alafu zitoke.
Lazima uvimbe.
Sasa na yale madude sasa anakwenda kutengeneza sehemu ya ukurutu fulani hivi, linakwenda linyamanyama linabana pale. Wadada oye. Haya mambo magumu ndugu yangu.
Amen.
Inafika kipindi sasa ameolewa, anatafuta mtoto. Roho gani inatokea? Kwa hiyo sasa hivi mwendo wa operation, akipimwa una uvimbe, dawa unachukua pesa unaweka hapa, unachukua unaweka hapa, unachukua. Yaani hamna mahali ambapo mwanadamu atakaa aseme Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba.
Nimekuambia hali.
Ya mapoza.
Lakini Biblia imeshatuambia hakutakuwepo na mwenye kuharibu mimba wala aliye.
Sasa.
Anapozungumzia kutimiza hesabu, anaanza tangu tumboni,
Ndio.
kwenye asili ya uumbaji, kama vile ambavyo Mungu amesema katika kitabu cha Mhubiri, akasema kadhalika kama vile ambavyo hatujui mifupa inavyokuwa tumboni kwa mjamzito, ndivyo ambavyo hatujui kazi ya Mungu aifanyayo.
Ndio. Ndio.
Hata yeye ambaye amebeba huyo mtoto hajui anakuwa kwaje. Mwisho wa siku anazaliwa akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa roho ya mapooza kazi yake ni kuhakikisha hakuna maongezeko, hakuna maendeleo, hakuna amani, hakuna furaha, hakuna utulivu kwenye maisha.
Ndio baba. Ndio. Ndio.
Sio kwenye maisha, sio kwenye biashara, sio kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anarudia maneno hayo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mistari ya 14 na 15. Asema utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mtu mke aliyetasa miongoni mwa. Ujue tunapozungumzia utasa, wanaume wamo, wanawake wamo.
Wamo.
Nimekwambia kuna mbegu inakaa ndani ya mtu.
Amen.
Hiyo mbegu kazi yake ni kuzaa nini?
Mapoza.
Alafu kuna damu, damu haikubaliani na damu, kwa sababu chanzo cha mtu si vitu vilivyoko ndani.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Kama papai mbegu zake ziko ndani yake, basi na mtu kuna mbegu ziko ndani Sasa zile mbegu ndio tatizo lenye kuzaa mapooza hapo.
Amina. yake.
Na wale watu wakamwendea Elisha wakamwambia, Bwana, hapa tunapoishi ni pazuri, lakini kuna tatizo tu kwenye maji na ardhi.
Amen.
Maji ni nini? Ardhi ni nini? Si ndio? Kwani kuna mmea unaokuwa bila maji na unaokuwa bila ardhi?
Hapana. Hapana.
Lazima ardhi na Bwana Yesu asifiwe sana.
maji. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo
ndio baba,
ndani ya vitu ndio penye tatizo. Elisha akashughulika na chanzo, na mimi naomba tushughulika na nini?
Na chanzo.
Na chanzo. Huu sio wakati wa kumwangalia nani alisababisha, nani alileta nini, nani alifanya nini. Angalia chanzo chako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu unaposhughulika na mapooza lazima Mungu ayaondoe.
Amina.
Yako mapooza kazini, yako mapooza kwenye uchumi, yako mapooza nyumbani, yako mapooza kwenye afya yako.
Ndio. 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 Ndio.
Maana anasema unalala vizuri, ukiamka asubuhi unasikia mara huku kuna vinya, mara huku hakuko vizuri. Sema kweli leo tayari wasiwasi umeshaanza kuja na kukupotezea nini? Nguvu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namba 2, tukishashughulika na mapooza yakaondoka, ni kipindi cha kuongezeka.
Amina.
Biblia inasema Mungu anataka wewe uwe mkuu sana.
Amina.
Anataka uwe mtu muhimu, utoke kwenye maisha ulio nayo, ili sasa uwe na nafasi ya kumsaidia mtu mwingine.
Ndio. Amina.
Wangapi tuko tayari kutoka?
Na niko tayari baba.
Yaani wewe utoke ili aje mtu mwingine umsaidie.
Amina.
Lakini wengine bado tumeng'ang'ania zile nafasi zetu. Hata ukiangalia kwenye maombi yale tunayofanyaga nyumbani kwenye familia, wengine tumejiwekea utaratibu wa kuomba jioni na wengine tumejiwekea utaratibu wa kufunga. Lakini mimi naomba nikwambie, katika ulimwengu wa kiroho,
Ndio.
pesa haivutwi kwa kufunga.
Amina.
Haiji kwa kufunga. Na ukifunga ukaita ikaja, basi ujue kuna shetani atakuja kuichukua.
Amen.
Wangapi mnanielewa? Wangapi mmenipata? Pesa
Ndio baba.
inakuja kwa kufanya vitu hivi. Na leo nitakwambia maandiko ya kibiblia. Leo nakupa kanuni. Nakupa kanuni ndogo. Nitaendelea kuzitaja kidogo, haziishi kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kutunza hela. Unataka kutoka, twende. Utaki kutoka, baki na ubishi.
Haswa.
Haleluya.
Amen.
Baki na nini?
Na ubishi.
Na ubishi. Lakini mimi naongea neno.
Amina baba.
Kwa nini?
Ndio.
Hali ya mapooza ina maombi yake, ina kanuni zake, ina maneno yake, ina kujihesabia haki, ina kujiona wewe mtakatifu sana, na kujiona wewe unajua vizuri.
Ndio baba. Ndio. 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 Ndio.
Wewe. Kuna wengine tumezikumbatia hali zetu.
Ndio. Ndio.
Hali zetu bwana hizi. Hali zetu ndio hali tulio nayo.
Kaa bila mke. Ndio.
Hali zetu. Alafu mkienda kwenye maombi sasa mmekubaliana kufunga, kipofu anamuongoza kipofu mwenzie.
Hapana.
Si mko kwenye hali moja?
Wanatumbukia wote.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi tuko sawa? Biblia inasema Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa Katika malisho ya majani mabichi Unifanyeje?
Na kitu. Bwana huniongoza.
Unilaza.
Amen.
Kando ya maji ya utulivu Ukimpa ng'ombe hapa majani mabichi, ukampa hapa majani makavu, maziwa unapata kutoka wapi? Ukitaka kufanikiwa, wale mlioweka vipindi vya kufunga kwenye familia, ukitoka hapa badilisha kile kipindi. Ikifika ile siku, andaeni chakula kizuri.
Amen.
Najitabiria hela.
Amina.
Alafu badilisheni maombi. Kiingia pale kuomba kwenye chakula chenu, tunakushukuru Baba wa mbingu na nchi utupatiaye fedha.
Ndio. Amen.
Tunajua ada haitakosekana, afya haitakosekana, nini haitakosekana. Ukiomba hivyo mimi nakwambia utaona. Alafu mkishaandaa chakula kizuri, iteni mgeni mmoja. Lakini mtafuteni mtu ambaye kesho hatawalika.
Amen.
Ukimtafuta mtu kama mimi, na mimi nasubiri siku na mimi nimepata vizuri na kualika na kulipa.
Amen.
Tafuta mtu ambaye hawezi kufanyeje?
Kualika.
Kukualika akakulipa kile chakula chako. Wangapi umenielewa?
Amen.
Ukila peke yako kuna shida. Tafuta mtu ambaye akakula chakula chako kizuri hawezi kukulipa. Wakristo oye!
Oye.
Wakristo oye!
Oye.
Wakristo oye!
Oye.
Unajua tatizo ni kwamba tumefunzwa kukaa kwenye mapooza wakati wote, kujihurumia wakati wote. Utaki kula vizuri, utaki kuvaa vizuri, utaki kupendeza, wewe wakati wote ugali dagaa.
Ndio. Ndio.
Vipi unaambiwa bwana vipi? Hata tumbo linakwambia bwana nimechoka kula chakula hiki. Mdomo unakwambia unajua haya sina hela. Wimbo wetu wa taifa unasemaje?
Sina hela. Sina hela.
Hali Jipigie makofi.
ngumu.
Wimbo wetu wa taifa hali ngumu, sio? Lakini huo ni wimbo wa taifa hali ngumu. Je, Mungu wetu ana hali ngumu?
Hapana.
Mwambie jirani yako badilisha basi. Kwamba toka kwenye kusema unajua hali ngumu, ingia kwamba wewe ambaye unamuomba Mungu, Mungu wako anaweza kufanya lolote wakati Jifunze kufurahia maisha na kusherehekea maisha.
wowote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana unaposherehekea, maana yake umeamua kusherehekea mafanikio yako.
Ndio.
Kuna wengine tuna kawaida tunapata hela ndio, lakini bajeti yako nyumbani hata ibadilikani.
Amen.
Wewe ni mwendo wa ugali dagaa hata kama una hela mfukoni. Na tena ukiwa nazo unaenda kuhesabia chooni.
Miguu ya kuku spidi. Imezidi sana spidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongo kweli? Je, Mungu atakufanikishaje? Yaani hata kujipongeza wewe ujipongezi. Amen.
Amen.
Yeye ameshasema katika Zaburi ya 20 na ngapi? 23, anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi.
Amen.
Meza yenye baraka. Amen. Sasa na wewe ni lazima ukubali kuingia kwenye meza ya nani? Ya Mungu.
Bwana.
Asema ukibadilisha yale maisha, badilisha maisha, uwe na vipindi vya kusherehekea maisha. Usiwe na vipindi vya kulia tu kwamba wewe mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ni kufunga kuomba, kufunga kuomba. Lini umefanya sherehe? Lini mwisho umesherehekea maisha hayo? Hata kusema tu Mungu asante kwa hawa watoto wazuri, asante kwa hichi chakula kizuri, asante kwa sababu Mungu umenisaidia, umenipa hii, ukatengeneza kasherehe kako ka nyumbani kwako, ukamshangilia Mungu, ukasema okay, kutoka leo nimeamua kubadilisha maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndiyo hali iko hivi, lakini wewe Mungu najua sasa umebadilisha maisha yako.
Amen.
Hivi utabaki vile vile kweli?
Hapana. Hapana. Lazima uongezeke.
Mgeukie jirani yako mwambie badilika.
Acha kitimoto siku moja moja.
Toa mapooza.
Amen.
Maana hata jikoni kwako kuna mapooza.
Aswa. Amen.
Hivi Jamani, naomba niulize wamama mlioko hapa, mara ya mwisho nyumba yako kupikwa pilau lini? Ukasema sasa naamua kujipongeza, naenda kununua kuku wa kienyeji pale na mimi najipongeza. Lini?
Hadi Krismasi baba.
Jifunze kujitabiria mema. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yake juu ya mlima aletaye habari
njema.
Ukijitabiria mema yanakuja tu, lakini ukijitabiria mabaya, mimi nakwambia yataendelea kusimama pale, yatakung'ang'ania kama luba.
Aswa. Aswa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Zaburi Kutoka 16 16 mpaka 20.
Ndio baba.
Mama, naomba utusomee hapo. Unamkuta Musa anawaambia wana wa Israeli mana itashuka, chakula kinakuja, lakini akawapa kanuni kwamba kila mtu aokote kwa kadri ya ulaji wake ulivyo.
Amen.
Mtu mwingine asiokote kuzidi. Wakatokea wanazi. Wakatokea watu gani?
Wanazi
Waliotaka kuokota vingi. Hawakutaka kusikia neno la mtumishi. Na kuna wengine kweli nahubiri hapa, wanasema kwenye akili zao, mtumishi maliza hilo, najua
Amen.
kweli unalijua. Karibu.
Amen. Kutoka 16 kuanzia mstari wa 16. Neno hili ndilo aliloagiza Bwana. Okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu ulaji wake ulivyo. Kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Nao walioipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyo. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiliza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia.
Akawakasirikia.
Amen.
Hivi mimi naomba nikwambie, kwa nini walevi wanapona hela, wanapona hela, amekaa anakunywa yake yake mbili, akitoka pale na kesho ana hela. Mwangalie jirani yako, mwenzangu hunywi, lakini una ngapi?
Pangu pakavu.
Kanuni inasema jifunze kusherehekea, yani kuwa na utaratibu wa kusherehekea. Sherehekea uhai uliopewa, sherehekea maisha uliopewa, sherehekea kazi ya mikono yako.
Ndio. Ndio.
Jifunze kufurahi, Mungu anaongeza.
Amina. Amen.
Tatizo moja, wengi tunaomba ndio, wengi Mungu anatubariki ndio, lakini hatuna utamaduni wa kusherehekea.
Haswa.
Wana wa Israeli walisherehekea na Musa aliwapa condition. Yaani ukisoma hapa ana kanuni ya kutunza hela kiroho. Na ndio maana Biblia inasema Yesu alisema wana wa dunia wana akili kuliko wana wa nuru. Si maandiko yanasema hivyo? Si yanasema hivyo? Wao wanajua kusherehekea.
Amen.
Ukienda kwa mlevi unamwambia bwana, nyumbani kwangu hakuna unga, anakuambia pesa ya nyumbani kwako sikupi. Kula, kunywa, maliza, hayo ya nyumbani kwako utajuana nayo.
We mwenyewe.
Kwa nini? Anajua kabisa anakupa kitu ambacho kesho wewe huwezi kumlipa. Ila kwa sababu umekaa kwenye meza yake, umekula, umekunywa, baraka inaenda kwake.
Haswa.
Mimi nakwambia chakula kina baraka.
Amina.
Narudia tena, chakula kina baraka.
Amina.
Nasema tena, chakula kina baraka.
Amina.
Naongea tena, chakula kina baraka.
Amina baba.
Ukikilani chakula upati baraka.
Haswa.
Wengine tumekaa tu kwenye meza zetu tunakula huku tunaunga. Wengine tunasemana wakati wa kula. Yaani wakati mwingine hatusemani. Tukishakutana mezani. Mpaka unaona umeitwa kusemwa, umeitwa kula.
Hapo sasa.
Na wengine manunguniko yetu yanabaki wapi?
Moyoni.
Unakula huku unanungunika wapi?
Moyoni.
Tabaki maskini nakwambia.
Amen.
Kama unabisha, twende kwa Yakobo. Yakobo anamwambiaje Isaka? Nenda ukatafute chakula namna ile nifanyeje?
Nile.
Nitengenezee, alafu nile, moyo wangu ufurahi. Nifanyeje?
Nikubariki. Nikubariki.
Hivi kwa nini asimbariki tu bila kula? Si mtoto wake?
Ndio.
Si ni amemzaa?
Ndio.
Kwa nini mpaka ale ndio ambariki?
Chakula kina nguvu.
Haleluya.
Amen.
Leo nakupa kanuni ya kufanikiwa. Kanuni ya kufanikiwa.
Amina baba.
Inawezekana unaomba sana, ndiyo Mungu amejibu maombi, lakini kanuni unayoishi nayo ni kanuni ya mapoza.
Aswa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa toka kwenye kanuni ya mapoza, jifunze kusherehekea maisha yako. Anza kujisherehesha ndani, sherehesha moyo wako, jisherehekee kwenye chakula. Mimi nakwambia haitakaa ikatike mkononi kwako. Wangapi wananielewa?
Amen.
Narudia tena kukwambia asubuhi ya leo, chakula kina baraka zake.
Amina.
Narudia kusema tena, chakula kina baraka zake.
Amina.
Nasema tena, chakula kina baraka zake.
Amina.
Naongea tena, chakula kina baraka zake.
Amina.
Unataka kufanikiwa, kula vizuri.
Ndio baba. Amina.
Sherehekea maisha yako, sio kila wakati, sherehekea tu. Kwamba sasa toka kwenye ile hali ya kuomba, hebu nenda katathmini mwenyewe tangu umeanza kufunga na kuomba mpaka hapo ulipofika. Ehe. Sasa badilisha, kwa sababu imani inazaa.
Ndio.
Imani ukitamka inakuwa. Amen. Sasa unasema okay, Mungu wa mbinguni, tangu nilipoanza kufunga hapa nimefika hapa.
Amen.
Sasa Bwana Yesu, kutoka hapa ninaanza kusherehekea.
Amina.
Si ni imani?
Imani.
Si ni imani?
Ndio baba.
Sasa kuna wale wengine wanasema ikifika ile siku ya kufunga ukila unasikia kuhukumiwa, nafsi inakuhukumu, inaanza kusema oh, wewe umefunga upate baraka wewe. Unajisikia huna amani kabisa, kama vile hujawahi kuokoka. Mapoza. Nini?
Mapoza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Mama, naomba tusomee Kumbukumbu la Torati 14. Kanuni.
Amen.
Musa aliwaambia kila mtu achukue ulaji wake kama ulivyo.
Olive.
Na mimi mtumishi wa Mungu nimekuja kukwambia neno. Ukilishika utabarikiwa. Maana hata kwa Musa kuna wengine walibisha tu. Waliokota kilicho wakazidisha kikaoza. Waliokota kilichopungua kikabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na wewe leo utaokotaje?
Amina baba.
Karibu.
Kumbukumbu 14.
14. Tuanzie pale 22 mpaka 27.
Amina. Kumbukumbu 14:22. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubariki Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena furahi wewe na nyumba yako, na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe.
Hapo simama kwanza.
Amina.
Biblia inasema Mungu akikufanikisha akakubariki, alafu sasa ukawa unakuja kanisani kama hivi. Hapa hatuna restaurant, lakini kule kwenye kanisa kubwa tutakuwa na nini?
Restaurant.
Na restaurant.
Yes.
Naanza kukuwekea maelekezo. Amina.
Amen.
Kwamba unapokuja kanisani njoo na hela ya kula wewe na watoto na familia, alafu njoo na hela ya kumlisha mtumishi wa Mungu, angalau ukamchukua tu mtumishi mwingine wa Mungu ambaye unaona yupo yupo tu, alafu njoo na hela nyingine angalau ya kumtafutia mjane mmoja, kwamba meza yako ukikaa kula na sasa mpe na yule, mpe na yule, mpe na yule, bili leta kwako.
Amen.
Umekuja kupata baraka nyumbani kwa nani?
Kwa Bwana.
Sasa yani Mungu anataka kuleta vitu vya baraka, lakini tatizo la wengi humo ni mabaili.
Mkono wa birika. Amen.
Haleluya we. Yaani toa ile roho ya ubahili. Unapokuja nyumbani, mimi nakwambia hivi, usimpe mtu pesa mkononi. Mwambia yeye, we njoo hapa kaa kula. We, mimi nitalipia bili hii.
Yes.
Mimi nakwambia unatoka una nini?
Baraka.
Yaani kuliko ungekaa ukafunga, ukaomba, ukaita, ukakemea mapepo. Kuna mtu mmoja umempa chakula na kusaidia kuomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Na yeye akishakula, akishiba, atatamka neno moja tu.
Amen. Ndio. Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki sana. Ichukue hiyo. Tatizo letu wengine kipindi cha pili, imani. Unataka mpaka mtu akubandikie mkono nywele hizi zinyofoke ndio unajua ameomba. Akisema tu Mungu akubariki,
Sana.
wewe mwambie napokea.
Amen.
Alafu ukitoka pale utaiona baraka inapo Bwana Yesu asifiwe.
Kuja. Amina.
Yakobo pamoja na kwamba alisikia, akaambiwa na mama, akaenda kutengeneza chakula namna ile aipendayo. Lete maiki hapa, nimesikia hapa kuna mtu. Kuna nyingine ziko huku maiki.
Amen.
Karibu. Maiki iko hapa, iko hapa.
Anataka kuja kuninyang'anya ushindwe. Amen.
Asante baba. Mimi nina kiulizo kidogo hapa.
Karibu, karibu, karibu.
Nikisoma mstari wa 26 naambiwa hivi, na zile fedha zitumie kwa chochote itakacho tamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako, tena furahi wewe na nyumba yako.
Nimejua swali lako, haya uliulize. Na wote waliocheka wamejua.
Sasa sijajua kama wamejua au hawajajua.
Haya twende.
Tumeshajua.
Kuna kapointi kamoja hapa kameandikwa kileo. Sasa sijajua ni kileo kipi ambacho kinazungumziwa hapa, ili hata kama ni mimi nikitoka hapa nikipita kwenye kitimoto basi na mimi nianzie kwa hako hako. Sasa sijajua kaka kileo ni kileo cha namna gani.
Aha. Sasa
Amen.
zamani
Ndio baba.
nini?
Zamani.
Zamani hizo zamani watu walikuwa wanaruhusiwa kunywa lakini wasilewe.
Sijajua ni kileo kipi hichi.
Kileo unachokielewa we pombe.
Divai.
Mvinyo ni pombe, kileo ni pombe. Mvinyo ni bia.
Kileo.
Kileo ni bia, mvinyo konyagi.
Divai.
Black currant.
Ko hapa ameniruhusu.
Sasa zamani, sio sasa. Unisikilize vizuri. Zamani.
Amesema na zile fedha zitumie.
Sasa sawa, nisikilize vizuri. Zamani sio
Sasa.
kuleta fedha ni kawaida, lakini hapo sasa hivi Biblia imeshasema msilewe kwa
Mvinyo,
bali mjazwe.
Oh.
Zamani kwa nini iliruhusiwa? Watu walikuwa wanakunywa lakini wakakosa kiasi.
Tiliza.
Ehe, kuvimbewa, kula kuvimbewa
Kwa hapa ni kila bila kuvimbewa.
bado ni dhambi, umelinajisi hekalu la Mungu. Nimekuambia zamani, sio sasa.
Mtumishi, unataka kuwa mada au
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hata watoto ni Warutu, kama si Warutu sikosei, walimnywesha baba yao walivyo baba yao walivyolewa akaamua kumuingilia
Ehe, sawa. Sawa.
Lutu. Kwa hiyo hairuhusiwi kwa sababu inaleta
laana?
Timotheo wa kwanza 5:23, tokea sasa.
Agano
Paulo anamwambia Timotheo kwa sababu ya kufunga sana. Sasa kuna zamani kulikuwa na pombe, tunasema pombe dawa.
divai
Hiyo tutazungumza siku lakini sasa ieleweke kwamba zamani Mungu aliruhusu watu walipokosa kiasi, Mungu akafuta.
nyingine haswa ole wake
Kwa hiyo dhambi inabaki kuwa kwa sababu watu walikosa.
dhambi.